Patia. Nikaja kwenu wananchi wa Tarime, nikasema nimetumika miaka 5 kama mbunge wa viti maalum, ninaomba mnitume dada yenu niwakilishe kupitia jimbo. Mliniamini bila kujali itikadi ya vyama vyenu, mkanishindisha kwa kishindo, nikatangazwa wa kwanza Tanzania nzima, mbunge wa kwanza kutangazwa. Hiyo ni heshima ambayo siku zote niwe mbunge nisiwe mbunge, napiga goti namshukuru Mwenyezi Mungu na naombea wanaTarime aendelee kuwapa baraka zote. Na nilishasema heshima hii nitaitunza mpaka siku mnaniaga naingia kaburini. Heshima hii ilifungua dhana potofu ambao walielekeza kwa Wakurya kwamba Wakurya hawathamini watoto wa kike. Sasa hivi tunaheshimika kitaifa na kimataifa. Juzi tulikuwa tunahangaika tunatunga sheria za uchaguzi na nini pale. Kuna watu wakatoa mfano, bwana, sheria hizi ni kandamizi kwa makabila, sio wa Masai, sio Wakurya. Akasema Wakurya msiwataje. Wakurya sio kandamizi kabisa. Wanachagua aina ya mtu, hawaangalii jinsia yake. Na nikasema mimi walishawathibitishia, lakini kuna madiwani wanawake wanachaguliwa kule Ukuryani. Pia kuna wenyeviti wa mitaa wanawake wapo, si ndio? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bila kupoteza muda wenu, nikasema nije niwagaie hii mitungi ya gesi. Natambua kazi mnazofanya, kutumia mkaa, kutumia kuni, sio tu ni uharibifu wa kimazingira, lakini pia ina athari ya afya zetu. Na hata serikali kuu sasa hivi wapo kwenye kampeni ya kuhakikisha wanatumia nishati safi. Tunaondokana na matumizi ya mkaa, tunaondokana na matumizi ya kuni. Na mimi ni balozi wa mazingira. Mheshimiwa Jafo alinipa ubalozi katika wabunge wote, alinipa mimi pale bungeni. Mbunge mwanamke, mimi ndio nilipewa ubalozi wa mazingira Tanzania. Kwa hiyo katika kuendeleza hilo nikasema nigawe bila kujali itikadi ya chama ulicho nacho, bila kujali dini uliopo, bila kujali ukoo wako, bila kujali wewe ndugu yangu. Inawezekana nikihesabu hapo labda hata hamna ndugu yangu hapa. Nimeangalia kazi ninazozifanya ambazo ni hatarishi kama nilivyosema kwa mazingira yetu, lakini pia kwa afya zetu. Ndio maana nikawachukua nyie katika mitungi 200 hii. Nianze na nyie ndugu zangu. Lakini baada ya katibu wangu kupita jana, nimepata simu nyingi sana. Nimeona uhitaji ni mkubwa sana wa mitungi hii kwa Watanzania hao. Kwa hiyo niwaahidi nyie, mmekuwa kama pilot kwamba kwa watu wachache nimeanza na nyie kuhakikisha tunaiweka Tarime yetu salama, tunatunza afya zetu.
Jina naitwa Richard Mavoko, ni mfanyabiashara katika eneo la Mwangaza. Mimi biashara yangu ni ule ni mgahawa, sio hoteli, ni mgahawa. Sasa tunachokiongelea ni kwamba inakuwa shida siku ya Jumamosi ya usafi. Kuna watu ambao hawafungui biashara zao kuanzia asubuhi, wanakuja kufungua saa 5 baada ya usafi, au hawafuatiliwi. Lakini sisi tunaokuja asubuhi tunafuatiliwa, tunanyanyaswa na kuna kila kitu.
Changamoto yangu ni mikopo inayotolewa na serikali kwa ajili ya halmashauri kugawia wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali na maanisha. Zile hela huwa zinaenda wapi? Kwa sababu hao wajasiriamali wadogo wadogo hawazipati.
Ya usafi. Wanakuja wanakuta umefungua, umejifungia ndani, umefanya usafi wako umemaliza, lakini wanakuambia toka usifanye hapa usafi, kaandae sehemu nyingine.
Ukiangalia upande wa pili, hili soko letu la jirani CCM humo unakuta kuanzia asubuhi masaa yote wanajishughulisha katika biashara yao ndogo ndogo.
Fanyia kazi Serengeti. Changamoto tulionayo ni ya maji. Idara ya maji tumekuta mabomba kwenye biashara zetu, lakini tunashindwa kutumia maji, hatuwezi kuyapikia chakula, maji ni machafu.